Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi, Kamanda wa Polisi Kikosi cha Wanamaji Tanzania. Nipo hapa Mtwara kwa jukumu ambalo nimeelekezwa na afande mkuu wa Jeshi la Polisi, Afande Inspector General Camillus Wambura, kuja kukabidhi boti ya doria kwa ajili ya doria baharini na operesheni mbalimbali. Zoezi la mafunzo kwa nadharia kwa ajili ya askari ambao watatumia boti hiyo limekamilika, lakini pia tumefanya mazoezi kwa vitendo kwa kushusha boti baharini na ikafanya mizunguko mbalimbali, manuva mbalimbali kwa ajili ya kuona ubora wa injini na utendaji kazi wa boti kwa ujumla. Boti hizi zimeletwa 11 hapa nchini. Itakumbukwa kwamba zimenunuliwa na jeshi, zimenunuliwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni ahadi ambayo ilitoa Mheshimiwa Rais kwa jeshi la polisi katika kuboresha vitendea kazi vya jeshi la polisi, kama ambavyo wote tumekuwa mashuhuda kwamba upande wa nchi kavu magari yamekuwa mengi, ni mapya, lakini pia ulinzi umeimarishwa upande wa baharini ambapo kwa sasa zimeshafika boti 11 na Mtwara wamepata mgao wa boti moja. Kwa mimi nimekuja ukabidhi boti hiyo kwa mkoa wa Mtwara, kikosi cha wanamaji. Boti hizo zina urefu wa mita 7, ni speed boat, zina injini mbili zenye horsepower 115 kila moja, ina vifaa vya kuongozea meli pamoja na rada na vifaa vingine vya kiusalama. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa upande wa majini sasa Mtwara itakuwa na boti mbili, hivyo usalama umezidi kuimarishwa na wananchi wetu watafanya kazi bila hofu. Boti hizi zimegharimu fedha kubwa ya serikali ambayo ni bilioni 4.5 zimetolewa, ni fedha ya serikali, sio mkopo. Kama hiyo haitoshi, na zingine zitaendelea kuletwa kama Mheshimiwa Rais ambavyo amekuwa akiahidi. Kama ulivyomsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mbeya, pia alikuwa ni shuhuda ambaye katika uzinduzi huo wa zoezi amelisisitiza jeshi la polisi kwamba vifaa tulivyopewa na serikali tuvitunze vizuri, kwa sababu kwanza vina thamani kubwa, lakini pia vina gharama kubwa.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Isa Selemani, Kamanda wa Polisi mkoa huu wa Mtwara. Kwa mara nyingine tuchukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo mengi ambayo amekuwa akiufanyia mkoa huu sisi jeshi la polisi. Miezi michache iliyopita tulipata magari 9 kama ni vitendea kazi katika mkoa wetu. Kama kwamba haitoshi, leo hii tumepata boti mpya, na si mpya tu lakini ya kisasa, ambayo kama wananchi ambavyo mmeiona na kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameizindua pale na ametolea maelezo, lakini kadhalika CO Marine ambaye anahusika na kitengo cha baharini naye pia ameshaitolea maelezo. Lakini mimi kama kamanda polisi mkoa huu wa Mtwara nikasema basi na mimi nitakuwa mkosefu shukrani kama sikuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais kama tutangulia kusema, lakini pia kumshukuru mkuu wa jeshi la polisi Tanzania Afande Wambura kwa jitihada yake kubwa ambayo anaendelea kutufanyia si tu hapa Mtwara lakini karibuni Tanzania nzima. Lakini mimi kwa sababu niko Mtwara nasema yale ambayo nimeona kwa hapa Mtwara. Ni boti ya kisasa kama tulivyotoa maelezo, ambayo itatusaidia kuimarisha shughuli zote za kiulinzi na shughuli nyingine za kiuokozi kule baharini. Shughuli za kiulinzi kama ambavyo tunaelewa kule kuna mambo chungu nzima baharini yanatokea, kuna uvuvi haramu, kuna maeneo mengine kuna usafirishaji mwingine wa dawa kulevya na wahamiaji haramu pia. Lakini pia tutaitumia hiyo boti inapotokezea majanga. Kwa mfano sisi tuko kwa ukanda bahari huu, mara nyingine huwa tunapata shida, wavuvi wetu wanapata shida, na sasa itaongeza ile kasi ya uokozi ya tutashirikiana na majeshi mengine. Kwa kweli tunashukuru sana.